Siku zimeanza kukaribia na ndio muda mwenyewe husika unakaribia kwa ajili ya tukio kubwa kabisa, tukio lile la tamasha kubwa la Pasaka, tamasha kubwa la kila mwaka. Ikumbuke tamasha hili huwa linafanyika kila mwaka mara moja tu, na huwa lina kawaida kuzunguka kwenye mikoa mbalimbali. Na kama nilivyoendelea kuzungumza kwamba tutakuwa katika mkoa wa Mwanza. Tunapoanzia pale tarehe 1 mwezi wa 4. Tamasha la Pasaka linaanzia pale Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Tutapotoka pale tutaelekea katika mkoa ule wa Simiyu pale katika uwanja wa halmashauri Bariadi pale. Ndio tutafanya siku ya pili ya sikukuu ile ya Pasaka. Kwa hiyo nataka niwaambie wakazi wa mkoa wa Mwanza, wakazi wa mkoa wa Simiyu wajiandae na tamasha kubwa kabisa, tamasha la kimataifa, tamasha la Pasaka. Mwaka huu tumewapa upendeleo kanda ya Ziwa. Na kama ambao nimezungumza, bado tunaendelea kuangalia eneo lingine ili tuweze kutoka Simiyu ili tuweze kuelekea wapi. Bado tunaangalia mkoa wa Dodoma na tunaangalia pia mkoa wa Iringa ili kuhakikisha kwamba tamasha hili linaendelea kulindima katika maeneo mbalimbali, kuhakikisha kwamba wakazi wa mikoani wanaendelea kulifaidi tamasha la Pasaka. Kwa hiyo kama nilivyoeleza kwamba bado tunaendelea na maeneo mengine. Tukitoka Mwanza, tukianzia Mwanza tutaenda Simiyu. Tukitoka Simiyu tutaambia bado tunaelekea mkoa gani, lakini tunaendelea na mazungumzo na kuangalia kwamba tuweze kufanya Dodoma na mkoa ule wa Iringa. Kwa hiyo tutaendelea kuambia wakazi wa Iringa, wakazi wa mkoa wa Dodoma ili wajiandae nao na tamasha ya Pasaka. Pindi mambo yatakapokaa sawa, tutaendelea kutoa taarifa. Lakini nataka niwaambie wakazi wa mkoa wa Mwanza wajiandae na tamasha kubwa, tamasha la Pasaka. Waimbaji wote wako tayari kwa ajili ya siku husika ya tarehe 1. Yaani mimi nataka kusema siku ya tarehe 1 katika mkoa wa Mwanza pale CCM Kirumba hapata tosha. Mjiandae wakazi wa mkoa ule wa Mwanza.
Vitongoji vyake hata na mikoa jirani na Mwanza, ya kwamba tukio kubwa kabisa la kihistoria ambalo linaandaliwa na Msama Promotion, kampuni iliyo bora kabisa ya uandaji wa matamasha Tanzania. Wameandaa tamasha kubwa ambalo litakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2018 katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo watu wote, wakazi wote wa Mwanza tunawakaribisha. Kutakuwa na waimbaji walio bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ephraim Sekeleti kutoka Zambia atakuwepo, Christina Shusho na Rose Muhando atakuwepo akizindua albamu yake mpya kabisa. Kwa hiyo mimi niwaalike usikose kwenye hii eventi ya aina yake na ya maana kabisa katika kuadhimisha kufufuka kwa Yesu Kristo. Hiyo na Simiyu mkae tayari, mtaambiwa ni wapi event inafanyika. Kwa hiyo niwakaribishe wote kabisa, wakazi wote wa Mwanza na Simiyu, msikose katika hii event ya kihistoria. Karibuni sana. Ai Jehova yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai, yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa